Wale watu ambao wanaongea mambo ya Northern Kenya, kwanza kabisa watembee Northern Kenya, tuwaone na waelewe Kenya vile iko. Wasiongee kwa press conference kwa Nairobi, wasiongee kwa retreat, kwa hoteli, wakuje Garissa, Mandera, Wajir, watembee, waelewe Kenya iko namna gani. Ya pili, wawache kuleta mambo ya siasa kwa mambo ya ukame. Nimesikia wengine wanaongea mambo ya ukame, hawaelewi Northern Kenya, hawaelewi nini inaendelea. In December, President Ruto authorized 2.5 billion for the drought response. In January, another 3.5 billion. Yesterday, another 4.1 billion. In total, already, we are talking of in excess of 10 billion shillings that this administration has released and will continue releasing on a month by month basis until we get into full recovery. Isitoshe, hawa wanatupatia lecture, sio ati hawajakuwa kwa serikali, lakini tunajua ya kwamba President Ruto for the first time has come up with a permanent solution to the drought situation by introducing the National Infrastructure Fund that is going to help us build enough dams, to harvest enough water, to put more land under irrigation so that we can be able to permanently resolve the drought situation. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wale wakora na brokers wa siasa, wasilete siasa katika mambo ya ukame. Wasilete maneno ya siasa katika mambo ya ukame. Watafute kitu ingine ya kuleta siasa. This government is focused on solving Kenya's problems one by one, step by step, under President William Ruto. And those who are lecturing us, I like what my brother Duale has said. Hamtawezana na sisi. You have no capacity. Muko down. Muko chini sana. And don't invite us to a contest kwa sababu hamtawezana na sisi. Sisi, my friend, sisi ni fire. Fire si fire. Ni fire si fire. Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana. They are very small-minded characters. Mtu anazunguka hapo kwake, hata hapo kwake amechokora, sio ati hata hapo kwake ametengeneza, amechokora kila mtu. Hata MCA wa hapo hamtambui.